Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Hamza Mahane, ni kiongozi wa Al Huda TV. Nikuhabarishe na kukupa habari njema kwamba zimebakia siku kadhaa ili kuweza kuingia ndani ya siku ya kuchinja kwa minajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amini kwamba tarehe 20 za mwezi wa 7 mwaka 2021 ndiyo tarehe rasmi ya kuchinja, kufanya kafara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini amini kwamba maujaji wataupanda mlima wa Arafa itakuwa ni tarehe 19 za mwezi wa 7 mwaka 2021. Maujaji watakuwa katika nafasi ya kuweza kumbembeleza na kumtii Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amini kwamba Al Huda TV tunaleta jambo ambalo kwa jambo hili kwa kila Muislamu kama atalithamini, ni nani ambaye asihitaji Mungu amfungulie katika matatizo yake? Ni nani ambaye asihitaji Mungu amweke baraka katika maisha yake? Ni nani ambaye asiyetaka ndugu yake aliyolala katika makaburi amteremshie Allah Tabaraka wa Taala nuru na baraka sehemu ambapo amelala? Ni nani ambaye asihitaji tuupate mwisho uliokuwa mwema? Amini kwamba nasi tunakusanya kichinjwa kwa minajili ya kuweza kuwagawia walemavu. Tunafanya kichinjwa kwa minajili ya kuweza kuwapatia wanyonge ambao wanateseka, wanataabika, kwa ajili na wao pia waweze kupata nyama. Ni kuombe popote ulipo duniani, Al Huda unaifahamu, Al Huda unaielewa kwa uaminifu zaidi. Tunafungua group la watu 10 tu pekee. Tunafungua group la watu 10 pekee. Kila mtu mmoja atatoa thamani ya 100,000 franga za Burundi. 100,000 kwa watu 10, kutakuja na dua maalum kwa ajili ya jambo lao. Tarehe 19 hawa watu 10, kama uko nje ya nchi, tutakuomba pia umlete mwakilishi wako katika dua ambayo itakaweza kufanywa tarehe 19 za mwezi wa 7 mwaka 2021, wakati maujaji watakuwa wako katika mlima wa Arafa, nasi pia tutakuwa tuko katika nafasi ya kuweza kumbembeleza Allah Tabaraka wa Taala ili atufungulie katika maisha yetu na atuwekee baraka katika mizunguruko tuliyokuwa nayo. 100,000 utakaa katika group letu la WhatsApp, tutaenda tukikuelekeza ni vitu gani ambavyo utakavyoweza kuifanya ili tudiriki katika tarehe hiyo ya dua rasmi kwa ajili Mungu tumbembeleze. Tuna tabu ya maisha, Mungu atufungulie. Tuna ziki ya maisha, Mungu atufungulie. Wanatuhusudu sana, Mungu akufungulie. Wanafiki ambao wanaokutesa, Mungu akufungulie. Wachawi wanaokuangamiza, Mungu akufungulie. Yote hayo yatasimamiwa na Al Huda. Kama unavyoelewa kwamba tuko na watu ambao wamesilimu, kama unaiona video clip hiyo, wana haki pia na wao ya kupata. Walitoa shahada kwa ajili ya Uislamu, wakipata nyama kutokea kwako ni baraka kutoka kwake Allah Tabaraka wa Taala. Miongoni mwa watu ambao watakaopata bahati ya kuingia katika group letu lenye 100,000 kwa ajili tutachinja mnyama ambayo ni ng'ombe kwa ajili ya kuweza kuwapatia walengwa ambao tuliwakusudia kuwapa walemavu, vilema mbalimbali, wenye kutaabika na manyanyaso pia. Amini kwamba dua hiyo itafanyika katika kituo cha watoto mayatima. Ile siku ya Arafa tutasimama nao, tutafanya dua ya pamoja na watoto mayatima, lakini tunaifanya kwa ajili ya sadaka yako. Mlete mwakilishi wako baada ya kutoa pesa yako 100,000. Mwakilishi wako atakuwepo, tutafanya dua, na siku ya kuchinja atakuwepo, tutagawa nyama tutawapatia, lakini kutakuwa na fungo pia la kwenda nalo nyumbani. Lakini amini kwamba tarehe 20 za mwezi wa 7 mwaka 2021 ndio itakuwa siku ya kuwagawia nyama hawa walengwa. Lakini tarehe 19 siku maujaji watakuwa wako katika mlima wa Arafa, nasi tutakuwa tumeikaa na kumimina dua kwa ajili ya Mungu atufungulie katika yale ambayo tunahitaji Mungu atuwekee kwayo. Lakini kubwa katika hilo, kabla ya siku tatu, tarehe 17 ndani ya group letu atakuwemo Sheikh ambaye ni maarufu sana, atakuwa ametupa darsa na muongozo na kutuelekeza ubora wa kuchinja kwa yule aliyetoa sadaka yake ya 100,000. Ile siku kabla tujamwaga damu, huo umeiomba dua ambayo Allah Tabaraka wa Taala akufungulie.
Sambaza video clip hii kwa ajili wakutane na walengwa ambao wanahitaji kutoa sadaka zao ili Mungu pia awafungulie katika maisha yao. Katika grupu letu mpaka sasa tuna watu wanne. Tuna watu wanne, tunakosa watu sita. Tutakuwa tumelifunga hili ili tuanze kumbembeleza Allah tabaraka wa taala. Mungu akubariki popote ulipo unaitazama video clip hii. Mungu akubariki popote ulipo, mama yangu mwenye matatizo, mwenye shida, mwenye dhiki, njoo tumbembeleze Mungu kwa pamoja. Njoo tushirikiane katika gurudumu hili, tuchinje kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Kama Mungu ametuambia hakika tumchinjie mtoto kwa ajili ya kuweza kumlinda na mabalaa, nawe pia uchinje kwa ajili ya Mungu akuwekee baraka katika maisha yako. Ni Al Huda TV, Hamza Mahane, Burundi, Bujumbura.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.